Kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Presha ya kucheza ugenini kocha, lakini pia faida ya kuondoka na ushindi, hii inawapa taswira gani kuelekea mchezo wa marudiano?
Ya, nafikiri pressure ya kucheza ugenini ni kubwa kwa sababu ni timu ambayo ni ngumu na ni timu ambayo ilikuwa ni bora zaidi naweza kusema ujue. Kwa hiyo mimi nafikiri uzuri wa kuweza kushinda ugenini ni urahisi wa mechi yetu ya pili, lakini hatujamaliza game bado tuna mechi ya pili. Kwa hiyo nafikiri ushindi umeweza kutusaidia kuweza kufanya mechi ya pili kuwa ni rahisi zaidi.
Mmecheza ugenini, lakini mchezo unaofuata nyumbani utakuwa hauna mashabiki. Pengine mnajiandaaje sasa ili pengine kulinda kile mlicho nacho, lakini pia kusonga hatua mbele?
Ya, nafikiri haitakuwa mara ya kwanza kucheza bila mashabiki. Hata msimu uliopita tulishacheza mashabiki na tukafanya vizuri. Kwa hiyo tumezoea na tunahakikishia kwamba tutacheza bila mashabiki na tutahakikisha tunafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Hali ya wachezaji kocha ikoje mpaka sasa hivi baada ya mchezo wa jana?
Ya, tunashukuru Mungu, hali ya wachezaji ni nzuri kabisa, iko vizuri na tumerudi nao salama na tuko tayari kabisa kwa maandalizi kwa ajili ya michezo yetu ijayo.
Wanasema natamani kusikia sasa baada ya kumaliza hili na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Fountain Alhamisi, pengine tuambie kwa namna ambavyo mmejipanga na michezo ya ligi kuu.
Kuna pressure.
Ya, nafikiri ndio tumefika na kutokana na ratiba yetu kesho itakuwa ni off. Baada ya hapo sasa tutaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ambao ndio utakuwa mchezo wa kwanza kabisa wa ligi yetu ya nyumbani.